Wakazi wa Dar es Salaam, hususan watumiaji wa barabara za Mandela na wanaopita bandarini, hii ni habari njema sana kwao, kwa kuwa wao ndio wanaoelemewa na athari wanazozikumbana nazo za kila siku za msongamano wa magari katika maeneo hayo. Sasa kutakuwa na mabadiliko makubwa kwa kutumia reli yetu ya SGR kutoa mizigo kutoka hapa au kwenda Kwala. Faida nyingine ni ya kimazingira, ambapo kuanza kwa safari za reli ya SGR ya mizigo kati ya Dar es Salaam na Dodoma kutasaidia kuepuka athari za uchafuzi wa mazingira kwa kuepusha uzalishaji wa hewa ya ukaa inayozalishwa na vyombo vinavyotumia mafuta dizeli. Tukitumia mafuta dizeli, hewa mkaa ni kubwa inazalishwa kuliko kutumia njia nyingine za nishati, kwa mfano SGR. Ndugu wanahabari, usafirishaji wa mizigo kati ya Dar es Salaam na Dodoma kama nilivyosema hapo awali ulianza tarehe 27 mwezi wa Juni mwaka huu, ambapo kwa kuanza yalisafirishwa makontena 10 yenye jumla ya tani 700 za bidhaa mchanganyiko za kampuni ya Azania. Wakati tumeanza na kampuni ya Azania ambayo tumeanza kwa makontena 10 yenye uzito wa tani 700. Na tarehe 9 Julai mwaka huu yalisafirishwa jumla ya makontena 20 sawa na tani 1400 za saruji kutoka kampuni ya Dangote. TRC itaongeza treni ya mabehewa ya mizigo mpaka kufikia 30 kwa lengo la kubeba mizigo tani 210,000 mpaka itapofikia kiwango cha juu kilichosanifiwa. Wataendelea kuongeza mabehewa kuhakikisha mzigo mkubwa zaidi unahudumiwa kama treni wenyewe ilivyofanyiwa usanifu, yani ilivyodesigniwa. Ndugu wanahabari, kwa kuhitimisha, serikali inawakaribisha kwanza nyinyi wanahabari, wadau wa ndani na nje ya nchi, zikiwemo sekta ya usafiri, ya usafirishaji, lojistiki na wananchi wa maeneo ya karibu na mikoa ya jirani katika hafla hii ya uzinduzi wa bandari kavu ya Kwala, safari za reli ya treni ya SGR ya mizigo na upokeaji wa mabehewa ya mizigo ya MGR huko mkoani itakofanyika Kwala, mkoa wa Pwani, tarehe 31 Julai mwaka huu, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Nyinyi waandishi wa habari tunawaalika sana. Ile ni shughuli yenu ya kihistoria. Ninawaomba sana, kama mlivyojitokeza hapa siku ile, muwe mara tatu ya hawa. Sisi tumejipanga kutoa huduma kwenu. Karibuni sana. Ndugu zangu, Wizara ya Uchukuzi inatoa wito na kuwahimiza wadau wote wa sekta ya usafirishaji, wafanyabiashara na wawekezaji kuchangamkia fursa za gharama nafuu na usafirishaji wa muda mfupi unaopatikana na shughuli za bandari kavu pamoja na treni ya mizigo ya SGR kutoka Dar es Salaam Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema, ninawaomba nyinyi na nyinyi mufike kwenye shughuli ile. Ile ni shughuli ya kihistoria. Ninatamani siku moja na nyinyi muhadisie watoto wenu kwamba mulikuwa part and parcel ya historia ya uanzishwaji wa safari za mizigo za kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa kutumia reli yetu ya kisasa ya SGR ambayo inaenda spidi ya 120 kwa saa. Niko sahihi, Engineer Machibya, eh? 120 kwa saa. Hiyo ni treni ya mzigo. Ile abiria mmejua nyinyi wenyewe, mmeshaanza kutest, mmeona mambo mazuri. Kwa vile nashukuru sana na naomba tukutaneni hapo Kwala tarehe 31 mwezi huu pale Mheshimiwa Rais atapokuwepo katika uzinduzi wa shughuli zetu hizi muhimu. Asanteni na